Mungu wa mbinguni akubariki sana mtu wa Mungu. Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure. Bwana asipoujenga mji, ajengaye afanya kazi bure. Ninani aliye mlinzi wako? Wapo watu wengine wanalindwa na ilizi, wapo watu wengine wanalindwa na madhabahu za mababu na mabibi, waganga wa kienyeji. Lakini katika hayo yote yanayowalinda wao, kuna mambo mengi yanawapata. Lakini kuna kitu ambacho walipewa na mabibi zao, mababu zao, ndugu zao, waganga kwenye miungu yao, wasema hichi kitakulinda. Kama Bwana hatakulinda, hauko salama. Wanasahau ya kwamba usalama wao upo kwa Mungu tu peke yake. Ulipewa ilizi ukafunga, ukavaa kiunoni, ukafunga sio mikononi, ukasema hii ni kinga inakulinda. Wamekudanganya, ila mlinzi wa kweli ni Mungu peke yake. Kuna watu wengine ambao walikuwa na vitu ambavyo wasema vinawalinda, lakini wameshakufa. Kwa nini havikuwalinda na mauti? Kwa nini havikuwafanya wao wasife, waendelee kuishi? Kwa sababu namna ya kujilinda kwao ni kwamba waendelee kuwa salama. Mungu ndiye anaweza kukulinda. Mwanadamu asije akakupa kitu akwambie hichi kitakulinda, ni muongo. Ni namna gani unaweza ukampata Mungu? Ishi maisha matakatifu, ishi ukimpendeza Mungu. Mungu atasimama na wewe, Mungu atakutetea, Mungu atakulinda. Mjue Mungu wa kweli, usipoteze muda, usipotezewe muda. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Neema ya Bwana iwe juu yako. Amen.